Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nipo na dada yangu Raya, nimekuja na maswali yangu yafuatayo. La kwanza kabisa, dada Raya, naomba nikuulize, sisi tumezoea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado mbele yetu kuna mwezi wa Dhulhija. Huu Dhulhija nakuwaje dada yangu?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, awali ya yote ndugu yangu karibu sana kwa kuja kunitembelea katika markazi yetu na kuja kutuuliza swali kama hilo, hususan mimi ndo mlengo wa kuniuliza swali hilo kuwa miezi mmeshazoea kupokea mwezi wa Ramadhani, umeona inakuwaje Dhulhijja? Nafikiri kama sijakosea ndo swali lako. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunapenda kuzungumzia mbele yetu tuna Dhulhijja, ni mwezi mtukufu kama miezi mingine ilivyokuwa mitukufu, umeona, lakini kuna ile zaidi na zaidi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana, na ndo watu wanatakiwa wajipinde sana katika kufanya amali, na mwezi wa Dhulhijja hal kadhalika ni mwezi mtukufu pia vile vile ambao umebeba kheri nyingi, umebeba mambo mengi sana. Watu wanatakiwa wajipinde kufanya ibada, wajipinde kufanya kheri mbalimbali, kwa sababu kuna yale masiku 10 ambayo tunatakiwa sisi tufunge. Umeona, tunatakiwa sisi tufunge twende sambamba na ndugu zetu kule mahujaji ambao tayari Allah amewakarimu kwenda katika mji mtakatifu wa Makka ambako ndo kwenye ibada hiyo hususan ya hija. Kwa hivyo sisi huku tunatakiwa twende sambamba na wenzetu ambao tayari wapo kule katika hizo ibada hizo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumuombe na tuzidi kumuomba atupe afya tuweze kufikia mwezi wa Dhulhijja, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika hadi masiku 10 na tuweze kufunga katika kheri na tufanye ibada mbalimbali, tufanye kheri mbalimbali kama kheri zinazofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine, basi na mwezi huu unatakiwa tufanye kheri nyingi sana. Watu wanatakiwa walete sana istighfari. Tushafanya madhambi mengi sana ya kumuuzi Allah asubuhi na jioni. Kwa hivyo kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweza akaleta istighfari, na huyu mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kashabashiriwa pepo, kashaambiwa, yani kashahakikishiwa kila kitu, lakini alikuwa ni mja wenye shukurani, alikuwa akileta sana istighfari. Kwa hivyo mimi na wewe tusilete istighfari, tumekuwa kina nani? Lazima tulete istighfari katika miezi yote, lakini mwezi huu watu wanatakiwa wajipinde sana kuamka kiamu lail, kufanya ibada mbalimbali, kufunga hiyo kufunga, inabidi watu wapambane sana katika kufanya hizo kheri. Lakini sasa cha ajabu leo hii watu wanasherehekea huu mwezi wa Dhulhijja, wanakuja Waturuki, wanaleta ng'ombe, wanaleta misaada mbalimbali, lakini pia imekuwa ni mtihani. Mtu baada ya kufanya kheri, hao hao Waturuki wanaleta mang'ombe na watu mbalimbali, Waarabu wanaleta mang'ombe, wazungu wanaleta mang'ombe, labda katika nchi yetu ya Tanzania, maanake tunaletewa sadaka hizi tunakula sisi na watoto wetu. Lakini hapo hapo huyo mtu anayefikishiwa huo mzigo anakwenda kuuza, anafanya hii dhulma. Hii dhulma itakugharimu wewe unayefanya hivyo. Wale wanapokuletea, kwa sababu wale hawakai huku Tanzania, hizo nyama hawali sisi kwetu, lakini wao wanatuletea sisi. Lakini wewe nafsi yako unajua, maanake tunaambiwa balil insanu ala nafsihi basira, kila nafsi inajitambua. Wewe leo unachukua wale ng'ombe unakwenda kuuza, wale ng'ombe unawapa jamaa zako, wale ng'ombe unajirundikia wewe. Ittaqillah, muogope Mola wako ndugu yangu. Leo hii tunadirikiwa na mwezi huo, na tukijaliwa kufika, basi kila mtu atakiwa afanye kheri, apupie kheri. Ukiletewa msaada wa ng'ombe, basi tafuta wahitaji wapate haki zao, sio wewe tena unachukua unafungia sehemu fulani, mnagawana watu fulani. Lazima muwe waadilifu ndugu zangu. Yoyote yule ambaye anafikishiwa na msaada huo, basi awe mwadilifu kwa watu wake, asaidie watu wake kama hao viumbe walivyotuletea sisi. Imekuwa ni kheri tumeletewa sisi hao wanyama, basi uadilifu upatikane. Kwa hiyo yote ni miongoni mwa katika kheri za mwezi huo wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kudiriki kwa wema, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuweze kufanya kheri mbalimbali katika mwezi huo wa Dhulhijja, na pia tufate yale ambayo ni katika sunna, kuleta takbira katika mwezi huo ambao tutaudiriki, na pia tuende sambamba na watu wa kule. Mimi namshukuru alhamdulillah, Allah alishanikarimu, nilikwenda haji.
Na napenda pia kuwahusia watu watakiwa waende kwenye ibada za hija wakiwa na nguvu zao. Umeona? Kwa sababu ibada za hija mashallah, yani za ukweli ukweli. Yani unatakiwa kidogo uwe na nguvu zako. Kwa hivyo unatakiwa hapo hapo ulipo, wewe tajiri, wewe mtu ambaye tayari Mwenyezi Mungu amekukarimu kwenda, muwapeleke matajiri, muwapeleke hata hao ambao wanahitaji kwenda, ili mpate kheri katika miezi hii. Umeona? Ili watu wakafanya ibada hiyo. Wallahi kule ndo ibada zipo huko. Unatakiwa watu wafanye ibada mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah. Na mimi nilipokuwa kule siku ile ya Idi, ambapo sisi kule ndo Idi, Idi ya kuchinja kule, wallahi hata hamu huna, ile hamu tu ile huna kusema labda nitie hina nitoke kwa zile ibada, kwa sababu mashallah watu wanajikita kwenye ibada sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima tufanye hizi ibada na Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu, na wale wote ambao hawajaenda haji Mwenyezi Mungu awapeleke kwa huruma yake. Mwenyezi Mungu awajalie kila ambaye hajakwenda hajakanyaga katika mji mtakatifu wa Makka, basi Mwenyezi Mungu ampeleke na afike akamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na waombea dua kama dada yenu, Mwenyezi Mungu amjalie yoyote anayenisikiliza ambaye hajakanyaga katika mji mtakatifu wa Makka, basi Mwenyezi Mungu ampeleke kwa huruma yake, kwa sababu hija kama hija sio pesa. Kuna wangapi wana pesa na hawajakwenda hija? Wangapi wana pesa hawajakwenda haji? Lakini Mwenyezi Mungu anakujalia kukarimu, akakuita, lazima utaitika. Rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa hadha, salamu alaikum wa la afwa.